Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana Tanasha ameweza kuonyesha pete yake, na pete hii tunaona ni pete ambayo ina madini fulani hivi amazing, na hatujajua kwamba pete hii imetoka kwa nani. Pete hii imetoka kwa nani? Na ameweza yeye kuweka posti nyingi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunaona upande wa Insta story tunaona hiyo video, na mimi nimekuwekea hapa kwa bahati nzuri kabisa nimeipata, na unaona kabisa kwamba akionyesha pete hiyo ikiwa inang'aa kwa namna fulani hivi. Ni pete ambayo ina madini fulani hivi ya almasi. Sasa wengi tunajiuliza kwamba imekuwaje leo Tanasha anaonekana leo kuchangamka sana, na wengi wanajiuliza kwamba imekuwaje, na inaonekana kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho anachoonyesha mashabiki zake. Kwa hiyo hiyo inaonyesha, inaashiria kabisa kwamba hii ni zawadi aliyoipata kutoka kwa mpenzi wake, au sio? Inawezekana hapa, inawezekana akawa ni Omah Lay, lakini mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba pengine inatoka kwa Diamond. Inaonekana kabisa kwamba hii hapa inawezekana hii pete imetoka kwa Simba. Sasa kwa namna moja ama nyingine inaonekana Tanasha ameonekana kuonyesha mashabiki pengine kuna kitu ambacho natamani watu na kiukweli inaonekana kabisa kwamba inawezekana kabisa kwamba amepokea pete hii na ameonyesha watu kwamba ni pete ya uchumba ameipata. Ameipata kutoka kwa mpenzi wake na bado haijajulikana, na hii pia imeonekana kumweka kwa namna moja ama nyingine. Ni kwamba pete hii bado haijajulikana imetokea wapi kama nilivyokuambia hapo awali. Sasa nimejaribu kuangalia, manake ndo ameweka muda si mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ukiangalia kitu kimoja ni kwamba kutokana na matukio yaliyopigwa na Simba pamoja na Zuchu, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye mwenyewe ameonekana kutokuwa na wasiwasi, au sio bwana? Na kwa namna moja ama nyingine imeonekana kuwa na furaha. Inawezekana hii pete kuna sehemu ambapo ameweza kuipata na bado hajaweka wazi ni wapi, lakini kwa jinsi inavyoonekana kabisa ni kwamba kuna mtu bwana akamtumia hiyo zawadi, na zawadi hiyo ni nzuri sana kwa sababu hatujai kuona Tanasha akivalishwa pete katika tangu achane na Simba hatujai kuona akivalishwa pete, hakuna kabisa sehemu ambayo inaonekana amevalishwa pete, na kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba kapata mpenzi mpya. Bado wengi wanaonekana kuangalia ni wapi ambapo pete hii imeweza kutoka. Sasa tunaona Omah Lay yuko kule nchini Marekani katika world tour, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba katika world tour hiyo means kwamba kuna mambo mazuri ambayo anaenda kuyafanya. Lakini kingine ni kwamba kwa jinsi inavyoonekana kwamba anajibu mapigo, au sio? Anajibu mapigo, lakini pia afu kwa namna moja ama nyingine inawezekana anajaribu kumkomoa Zuchu. Pengine labda anajaribu kumuonyesha kwamba Zuchu, pengine labda wewe hupo huko, lakini hii pete bwana kanitumia mzee mzima, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba pengine Simba ameweza kumtumia pete Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu tunafahamu kabisa kwa kuwa yuko kule Marekani au Malay, kwa maana yake ni kwamba sasa hivi Tanasha maanake amebaki na Simba. Ni East Africa tu, ni karibu sana, na kwa namna moja ama nyingine tunaona hakuna sehemu yoyote ambapo team Tanasha wameweza kuonyesha hii pete na labda kuzungumzia kuhusiana na jambo ambalo limeonekana kutokea sasa hivi. Na kwa namna moja ama nyingine wengi walitegemea kuona team Tanasha kwa upande wao wangeweza kuonyesha jinsi gani ambavyo hii pete hii ina work, au sio? Ina work, au sio? Lakini kingine tunaona yeye sasa ameonekana kuwa na furaha leo. Tumeona ameweza kuposti video, nikipenda nikusomea maoni mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika page yake ya Instagram, ambapo leo bwana Tanasha kachachuka kwelikweli. Kwanza ameandika kwamba watu wamfollow katika TikTok yake, akasema this app slowly take me over. Tunaona anakata miuno kwa kweli, inaonyesha kabisa kwamba mambo yameonekana kuwa ni noma. Kata miuno kama yote. Mmoja kaandika kwamba more Tanasha Donna, mwingine kaandika kwamba akaweka love ya kopa. Mwingine sema do your thing, fanya vitu vyako Tanasha. Mwingine kaandika kwamba ulikuwa umeenda underwater sana au sio? Haya. Mwingine kaandika kwamba unatumia nguvu sana kuchezesha mwili, surgery zimekuharibu, umekuwa na kiuno kigumu kama maisha yangu. Akisema kwamba hata hiyo surgery kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kwa namna moja ama nyingine imeonekana kiuno kimeshindikana, au sio? Haya. Mwingine akaandika kwamba hiyo maneno yote umepewa yeye, ungesema wivu tu, peleka makasiriko yako ukweni, mwache mtoto wa watu. Kwamba kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii pete inawezekana ikawa gumzo baadaye, ikaja ikaleta sintofahamu za hapa na pale, na haijulikani imetoka wapi. Na kama Diamond ametuma pete hii kwenye ndege, basi pengine inaweza ikawa ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu tunaona sasa hivi Diamond yuko mbali sana na Tanasha, na inawezekana akatumwa mjumbe kwa namna moja ama nyingine kupeleka hiyo pete. Kwa hiyo ndio kitu kama hivyo. Sasa Zuchu atafanyaje baada ya kuona sasa hivi sasa Tanasha katumiwa pete na Simba? Na hii inawezekana ni pete ambayo ni ya pesa nyingi sana. Ni pete ya pesa nyingi sana kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ni pete ambayo ina madini, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri zaidi kuona kwamba mtu anamjali na kuweza kumtumia pete. Pete inaweza kutumwa tu kwenye ndege na mwisho wa siku akaipokea na kuivaa, au sio? Ni kama zawadi, zawadi kama zawadi nyingine. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa nimejaribu kudodosa vitu viwili vitatu kuhusiana na hiyo pete, na kama unajua kabisa kwamba Simba alikuwa anatamani kuweza kumuoa Tanasha, lakini kwa bahati mbaya ndoa Mungu hakupanga, kwa hiyo haikuwezekana kumuoa Tanasha. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.